Kwa mfano, ana karama ya neno la maarifa, tutakwenda kujifunza huko mbele. Ana karama ya neno la maarifa, anaweza kujua kuna binti alikuwa kanisani, kuna pepo la kumpeleka kwenye ukahaba limemwingia. Kabla hajaingia kwenye ukahaba tayari umeshamwendea, hujamuokoa. Amen. Sababu ile ni roho inataka kumtoa kanisani lakini kupitia silaha ya neno la maarifa, bila kuambiwa na mtu, Roho Mtakatifu anakujia kwa nguvu ya ulimwengu wa roho. Katika Roho Mtakatifu inajulikana kuna mtu anataka kuanguka, kuna mtu anataka kutenda dhambi, kuna mambo maovu yanataka kutendeka kanisani. Kabla hayajatendeka, Roho ameshafunua. Sasa unafikiri shetani anaweza akaruhusu maisha ya jinsi hiyo yakawepo ndani ya kanisa? Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ndio maana nasema karama hizi, karama ni silaha